Nisikilize, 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 nisikilize. Mungu ameahidi kujibu maombi yako. Nasema tena, Mungu ameahidi kujibu maombi yako. Nasema tena, Mungu ameahidi kujibu maombi yako. Ahadi mojawapo ya Mungu ni kwamba Mungu ameahidi kujibu maombi yako. Ametamka kwa maneno yake kabisa ya kwamba yeye Mungu aliye hai anatamka kwa kinywa chake mwenyewe kwamba anakuahidi ya kwamba atajibu maombi yako. Haleluya. Angalia katika kile kitabu cha Yeremia sura ya 33 na mstari wa 3. Haleluya. Yeremia 33 na ule mstari wa 3. Biblia inasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Hiyo ni ahadi ya Mungu. Mungu anakuahidi, Mungu ananiahidi, anasema Michael, haleluya, Pearson, Abela, Dalu, Veronica, hey, Veronica wa pili, haleluya, Mrs. Abela, niite nami nitakuitikia, hey, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Mungu anasema na wewe mtoto wangu umeketi kwenye hicho kiti, mazingira yako ni magumu, wamekusema sana, hata unashindwa kusafiri tena kwenda kwa ndugu zako kwa sababu unaogopa maneno watakayokusemea wewe. Una sababu tena, maana wanasema wewe umefilisika, wanasema umeishiwa wewe, wanasema wewe mlokole, mlokole una kitu. Natangaza leo Mungu amekuahidi, anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Sema amen. Katika kitabu cha Injili ya Yohana, niombe kale katika Mathayo kwanza, Mathayo sura ile ya 7 na ule mstari wa 8, anasema maneno haya, haleluya, anatoa ahadi yake juu ya maisha yako, haleluya, ya kwamba yeye ni Mungu anayejibu maombi. Yeye ni Mungu anayejibu maombi. Mathayo 7 mstari wa 8 anasema, kwa maana kila aombaye hupokea, kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Come on. Mungu anasema anakuahidi wewe, haleluya, haleluya, kwamba ukiomba, ukiita, anaitika na anajibu. Haleluya, amen. Kichwa cha somo langu asubuhi njema na mchana wa leo nikimekipa kinasema upenyo wako, upenyo wako, upenyo wako hutegemea kujua ahadi za Mungu. Upenyo wako hutegemea kujua ahadi za Mungu. Maana yangu ni nyepesi tu, kwamba huwezi ukapata upenyo wako. You cannot receive your breakthrough kama huzijui ahadi za Mungu katika maisha yako. Ahadi za Mungu ndizo zinaweza zikakusaidia wewe kwa wepesi kabisa ukaweza kupata upenyo wako katika jambo lolote lile ambalo unahangaika nalo katika maisha yako. Kufanikiwa kwako, kushinda kwako, kupenya kwako kunategemeana sana na wewe kuzijua ahadi za Mungu. Kwenye Biblia ziko ahadi nyingi sana za Mungu, lakini ninachotaka asubuhi na mchana wa leo uelewe kwamba ili uweze kupata upenyo, ili uweze kushinda, unatakiwa kuzijua ahadi za Mungu.
Tuko mwaka wa matengenezo, tumekuwa tukiimba sana, na mimi nataka niseme, utaweza kujua kama lolote unalopita nalo linawezekana kwenye maisha yako iwapo tu utazijua ahadi za Mungu. Ahadi za Mungu zitakuhakikishia wewe kupokea muujiza wako. Maana lile neno la Mungu ambalo tumesoma katika Zaburi ya 18 na mstari wa 30, anasema Mungu njia yake imekamilika. Ahadi ya Bwana imehakikishwa. Anaposema ahadi ya Bwana, ahadi za Bwana zimehakikishwa, maana yake ni kwamba neno la Mungu alisemi uongo. Neno la Mungu ni kweli. Na ndio maana napenda sana kuimba hili neno katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 4 na mstari wa 12. Napenda kusema kwamba neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili. Maana yangu ni nini? Maana yangu nataka nikusaidie na wewe ya kwamba neno la Mungu linachosema lazima kitimie. Haijalishi neno la Mungu limesema nini, lazima litimie. Yesu Kristo alisema siku moja, neno la Mungu halitotanguka hata nukta moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anisaidie asubuhi ya leo na mchana wa leo, nijitahidi kwenda taratibu ili tu uweze kunielewa na mwisho wa yote uweze kupata kitu cha kukusaidia katika maisha yako. Hivi neno ahadi maana yake nini? Neno ahadi maana yake nini? Nilikuwa ninaangalia kwenye kamusi ya Kiswahili sanifu, lakini pia nikaangalia kwenye kamusi ya Biblia. Nikaangalia kwenye kamusi ya Biblia. Nikakuta ya kwamba neno ahadi maana yake ni sharti analojipa mtu kulitimiza. Neno ahadi ni sharti analojipa mtu kulitimiza. Hilo ndio neno ahadi maana yake. Ni sharti analojipa mtu kulitimiza, au ni kauli ambayo mtu ameahidi kuifanya, au kauli ambayo mtu ameahidi kuitimiza au kuifanya. Kwa hiyo tunapozungumza upenyo wako hutegemea kujua ahadi za Mungu. Neno ahadi za Mungu maana yake ina maana ya kwamba ni sharti, ahadi ya Mungu au ahadi za Mungu ni sharti ambalo Mungu amejipa kulitimiza. Ni sharti analojipa Mungu kulitimiza. Kwa maneno mengine, tunaposema hii ni ahadi ya Mungu, maana yake ni kwamba Mungu amejihakikishia yeye, Mungu amejikomiti mwenyewe kuhakikisha ya kwamba lazima anafanya au atafanya hivyo. Kwa hiyo popote unapoikuta ahadi ya Mungu, lazima uelewe kwamba hiyo ahadi sio neno tu pekee, sio kitu tu kimesimama, hapana. Hiyo ahadi Mungu anaiangalia ili kuweza kuitimiza katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya. Haleluya. Angalia katika kile kitabu cha Petro wa pili, Petro wa pili sura ya kwanza na ule mstari wa 4. Petro wa pili sura ya kwanza na ule mstari wa 4, Biblia inasema maneno haya katika Petro wa pili sura ya kwanza na mstari wa 4. Anasema, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za Thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 8, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Mungu anatuhakikishia kwamba ahadi zake ni kubwa mno, tena zina thamani kubwa. Maana yake Mungu anamaanisha nini anaposema hivi? Anamaanisha ya kwamba kila ahadi ya Mungu inabeba nguvu ya tofauti ya kubadilisha maisha yako kuliko vile ambavyo unafikiri. Kila ahadi ya Mungu ina nguvu ya kufanya au ya kutimia kwenye maisha yako kwa jinsi ambavyo si ya kawaida. Ahadi ya Mungu ina uwezo wa kutenda mambo makubwa sana kuliko vile ambavyo unafikiri kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Angalia Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura ya kwanza na ule mstari wa 20. Wakorinto wa pili, 2 Corinthians chapter 1 verse 20. Wakorinto wa pili sura ya kwanza na ule mstari wa 20, Biblia inasema, maana ahadi zote za Mungu zilizomo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amini. Haleluya. Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Ahadi za Mungu zote ni ndio. Maana yake hakuna ambayo ahadi yoyote ya Mungu isiyotimiza ile ahadi au lile kusudi ya ile ahadi. Chochote ambacho Mungu ameahidi kwa kupitia neno lake, lazima hicho kitu ujue kwamba kitatimia. Na anasema hizi ahadi ni kwa ajili yenu ili zipate kumtukuza Mungu wetu aliye hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maisha yako ya kila siku, kama kuna kitu cha kuweza kukutia nguvu, kama kuna kitu cha kuweza kukuhamasisha wewe, kama kuna kitu cha kukupa matumaini ili uweze kuendelea na safari hii tulionayo, basi ni ahadi za Mungu. Ni vizuri na ni muhimu sana katika maisha yako uwe unatembea katika ahadi za Mungu. Na wakati mwingine ni vizuri ukazikamata hizo ahadi na ukaziweka kwenye kichwa chako na kwenye moyo wako ili uweze kuziimba kila wakati kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu huwa anazithibitisha katika maisha yako. Kwa hiyo yeyote yule atakayeziangalia hizo ahadi za Mungu lazima zipate kudhihirika katika maisha yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya. Tuangalie kitabu cha Warumi sura ya 4. Tuangalie kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 20 mpaka mstari wa 24. Kuna maneno machache hapo napenda nikushirikishe kidogo. Katika kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 20 mpaka mstari wa 24, Biblia inasema maneno haya: lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu. Mstari wa 21 anaendelea kusema, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa ni haki. Walakini haikuandikwa kwa ajili yake tu Ili kuhakikisha ile ahadi ya Mungu inatimia katika maisha yake. Kitu cha kwanza, aliiona ile ahadi. Haleluya. Aliiona ile ahadi. Lakini kitu cha pili alichokifanya Ibrahim, aliiamini ile ahadi. Alikuwa na uhakika kwamba Mungu ni mwaminifu, lazima ahadi yake aliyoiahidi itatimia. Hivyo vitu viwili vilimpelekea Ibrahim aweze kumuona Mungu katika maisha yake. Cha kwanza ambacho unakihitaji kwenye maisha yako ya imani ni kuiona ahadi. Lazima uitafute hii ahadi, na hii ahadi ya Mungu imeandikwa kwenye neno lake, kulingana na mahitaji yako, kulingana na maisha yako, kulingana na mapito yako, kulingana na changamoto zako. Geuka, tafuta ahadi ambayo Mungu amekuahidia kwenye neno lake. Usitembee tu kwenye changamoto ulizonazo, usilielie tu kwenye changamoto unazopitia, usihangaike kwa jinsi tu ya kuwa na mikono mitupu. Unatakiwa ulie wakati tayari umeikamata ahadi ya Mungu katika maisha yako. Siri ya kutoka kwenye changamoto ulionayo, siri ya kuweza kusimama kwenye mazingira magumu ulionayo ni kukamata ahadi ya Mungu. Usilie bila kuwa na ahadi, usitembee bila kuwa na ahadi, usirukeruke pasipokuwa na ahadi. Kamata kwanza ahadi ya Mungu mkononi mwako, alafu baada ya kuikamata ile ahadi ya Mungu mkononi mwako, sasa iamini kwamba hiki kitu ambacho Mungu ametamka kitatimia kwenye maisha yangu, kwa sababu aliyeongea ni Mungu aliye hai. Haijalishi mazingira yanayokuzunguka yako vipi, kamata ahadi ya Mungu, alafu mwambie Mungu wako aliye hai ya kwamba Baba, umesema na neno lako halitoanguka bure, alirudi kwako bure. Umelitoa, lazima lirudi na matunda, na matunda hayo ni muujiza wangu katika maisha yangu. Haijalishi unaumwa, haijalishi una pesa, haijalishi una ada ya shule, haijalishi una, tafuta ahadi ya Mungu katika maisha yako. Kamata ile ahadi, alafu anza kupiga kelele kulingana na ile ahadi. Mwambie Baba yangu uliye hai, umeniahidia na ahadi zako siku zote ni ndio. Hakuna ahadi yako yoyote ambayo itaanguka. Madaktari wamesema ninaumwa na wamesema sitopona, lakini ahadi yako inasema kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Ahadi yako inasema sitokufa bali nitaishi ili nipate kuyasimulia matendo ya makuu ya Mungu wetu aliye hai. Sema amena. Naongea na mtu asubuhi njema ya leo. Kuhuzunika kwako sio sababu. Mungu atishiki na kuhuzunika kwako. Mungu atishiki na kupiga kelele kwako. Mungu atishiki na kulia kwako. Mungu anatishika na wewe anapoona umekamata ahadi yake. Hapo Mungu inabidi atetemeke. Hapo Mungu inabidi asimame. Anasema kwa sababu nimesema mwenyewe na siwezi kujipinga mwenyewe, lazima hapa nifanye sawasawa na mtoto wa Mungu alichosema. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa.